Ningependa nianze kwa tamko tu rasmi kwamba wenzetu sehemu nyingine watakuuliza, shemeji, umetuachaje? Sisi Lindi jibu lake ni dogo sana, shemeji, umetuacha vizuri sana. Shemeji, umetufanyia mengi, na wakwe zako pamoja na ndugu wanafurahi sana, na wanapomwona dada yetu anapendeza, nina hakika wanaunga mkono wazo langu kwamba kwa kweli shemeji umetufanyia mengi sana. Hongera. Kwa masuala ya diplomasia na nchi za nje, naomba nitamke kwamba hali ya mipaka na usalama wa nchi yetu na majirani zetu ni nzuri. Uhusiano kati ya Tanzania na Mozambiki ni mzuri zaidi katika kipindi hiki unachoondoka, kwa sababu sasa wananchi wa Lindi, Mtwara, Tunduru na sehemu zingine zote za Tanzania wanaweza kwenda sasa Mozambiki bila ya kuhitaji kibali maalum kutoka uhamiaji kinachoitwa visa. Wanaweza kusafiri kwenda Msumbiji na wenzetu wa Msumbiji sasa wanaweza kufika bila ya hicho ninachokisema. Bora uwe na kitambulisho chako tu. Ni jitihada ambazo uliziagiza na tumezitekeleza. Uhusiano kati ya Tanzania na Malawi nao ni mzuri. Tumekuwa na mabishano ya muda mrefu ya mpaka wetu kati yetu na Malawi, lakini uliagiza kwamba utatuzi wa mgogoro ule tuuendeshe kidiplomasia, yani bila kuteteresha mahusiano kati yetu na Malawi. Ningependa kukuhakikishia kwamba tarehe 21 mwezi huu wa 8, serikali ya Tanzania ikiongozwa na mimi mwenyewe pamoja na wenzetu wa Malawi tutakutana chini ya uangalizi wa kiongozi uliyemteua mwenyewe Mzee Chissano ili kuyaendeleza mazungumzo yetu ya kutatua mgogoro wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi kwa njia ya amani na kidiplomasia. Lakini kwa ujumla, na ulitamka na napenda nitamke, asiwatishe mtu kwamba kuna siku tutaota ndoto ya kupigana na Malawi kwa sababu ya mpaka. Tutamaliza mgogoro ule kisiasa na kidiplomasia na kwa amani, na Mheshimiwa Rais tayari alishakutana mara mbili na rais wa sasa ndugu Mutharika kuhusu swala hili. Kwa hiyo nalo nakuhakikishia litaisha, na likinishinda yule atakayechukua nafasi yangu nitamsisitiza sana alimalize kwa njia za kidiplomasia. Kwa nchi nyingine, mahusiano yetu ya Tanzania na dunia ni mazuri sana, na yote haya ni kwa sababu yako. Wewe ni rais pekee katika bara la Afrika ambaye umekuwa waziri wa mambo ya nje kwa muda wa miaka 10 na rais wa nchi yako kwa muda wa miaka 10. Ni mwanadiplomasia ambaye umefanya kazi kwa muda wa miaka 20 ukiunganisha na kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na dunia. Mimi nilikuwa mshika begi tu, na napenda kuhakikishia Wanalindi, wananchi wa Mtwara na wananchi wote Tanzania kwamba mahusiano kati ya Tanzania na dunia ni mazuri mno. Mlipoona viongozi wa dunia wanamiminika kuja Dar es Salaam toka Marekani, China, nchi zote za Ulaya na zingine za Asia, na ziara zote ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya duniani zina manufaa makubwa sana kwa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Tuwabeze wote wanaotukatisha tamaa na kumkatisha tamaa rais kwamba asitembee. Anatembea kwa sababu moja, anakubalika na dunia, lakini pili, anaheshimika na dunia, tatu, anailetea maendeleo nchi yake. Misaada inayoletwa Tanzania, unaweza kuja mtu ukasema hapa tuliwekeza na hapa tunavuna tulichopanda. Ndio maana Tanzania wanatupenda zaidi. Mheshimiwa Rais, ningependa kuambia wananchi, na nashukuru kwa kunisimamisha hapa, kukushukuru wewe binafsi kwa kazi nzuri uliyoifanya, na mimi nimefaidika sana katika uwanja wa diplomasia kuona umuhimu wako duniani, na nina hakika dunia itaendelea Kukutumia. Mwisho kabisa niwatakie wananchi wote Nane Nane njema, na katika swala la barabara nimpongeze pia ndugu Magufuli. Magufuli sifa zote anazimwaga kwako, mwenyewe hataki kujimwagia, lakini nasema ulipata mchapakazi hodari sana aliyesababisha yote haya mpaka wewe ukafika pale. Na kama alivyosema, nashukuru kwamba barabara zinazokwenda Ukweni kule Nyasa kwenye Mtwara Corridor amezisimamia, na nashukuru pale palipobaki hasa Mbinga kwenda Mbamba Bay atapamaliza ili mwenzake nifurahi zaidi kwenda kwa wake zangu asubuhi nikarejea jioni. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na ndugu Pombe Magufuli, tunakuunga mkono wananchi wote wa Lindi na Mtwara, na uwe na uhakika wa ushindi wa kishindo, madhali sisi tupo tunakupokea.